Niongezee mwanamke wa saba, imraatul mafqud, mwanamke ambaye mume wake amepotea kitambo, humpati kwa simu, hujui yuko wapi, hujui yuko hai ameshakufa. Atafanyaje? Atakaa vipi eda? Kuna khilafu kubwa baina ya maulama. Mwanamke akipotelewa na mume wake atafanyaje? Umemtafuta kwa namna zote, masiku yamekatika, miezi yanakatika, miaka inakatika, huwezi kukaa hivi hivi, inabidi urudi kwa kadhi. Na kuna ikhtilaf baina ya maulama, wako waliosema atakaa eda miaka 7, wako waliosema hapana, atakaa eda miaka 4. Na waliosema atakaa eda miaka 4 wamechukua kutoka kwa hukumu ya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mama mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardah, akamwambia Rasulullah, ya Amira al-Mu'minin, mume wangu amepotea, na kwa kuwa mume wangu amepotea muda mrefu, akahukumu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu asubiri miaka 4. Alipomaliza miaka 4 akamwambia aongeze eda ya miezi 4 na siku 10, kiasan kwamba pengine amekufa. Alipofanya hivyo, mwanamke amemaliza eda zote. Subhanallah, mwanamke akaolewa. Sikizeni vizuri jamani, chikisa. Akaolewa. Baada ya kuolewa tu mume wake ndio anarudi, kama vile kafanya kusudi vile. Mume wake ndiyo amerudi. Katika kurudi kwake, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akamkemea sana, akamsema sana, mtu anakaa muda mrefu kiasi hichi kukaa mbali na mke wake. Kisha yule bwana akasema, ya Amira al-Mu'minin, mimi kilichonikuta nilitekwa na majini. Majini wamemteka, mashayatini wamemteka. Kwa hiyo nilikuwa naishi nao na kula vyakula vyao miaka yote. Sasa umetoka vipi wewe? Anasema imetokea vita baina ya majini wa Kiislamu na majini wa kikafiri, vita, jihad ya majini kwa majini. Majini wa Kiislamu wamewashinda majini wa kikafiri. Baadaye wakanipata mimi, wakaniambia wewe una shida gani? Nikamwambia hao waliniteka mimi, mimi ni binadamu kama, wakanisaidia kunitoa wao, ndio nimerudi hapa. Wanasema baadhi ya maulama, Saidina Umar akamwambia, sasa kwa sababu udhuru wako ni udhuru ambayo inaingia akilini, wasemaje, tukurudishie mke au tumwambie yule bwana kupe mahari uoe bibi mwingine? Wewe ungefanyaje Sheikh? Namtaka bibi yangu, namtaka mke wangu. Kuna riwaya inasema yule bwana akasema tu, Wacha tuendelee naye. Akampa mahari yeye, akaenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini hizi sheria, hizi ahkam, ndugu zangu, ni ahkam hasasa jiddan. Miongoni mwa ahkamu hizo kuna hukmu ya imraatul mafqud, na kuna ikhtilaf kubwa baina ya maulama katika hilo, na kauli nilizotaja mimi ni chache, lakini kauli ziko nyingi. Kwa hiyo nimeamua kuleta mada hii maksudi kuambia kina mama, akina mama, eda zenu hazifanani. Hapa tumepata kuna eda ya mwanamke atakaa mpaka ajifungue. Eda ya mwanamke gani huyo? Mjamzito, eh? Tukaja tukasema kuna eda ya miezi 4 na siku 10. Ni eda gani hiyo? Yule aliyofiliwa na mme wake, sio? Tukasema kuna eda ya kukaa miezi 3. Ni eda gani hiyo? Ya mwanamke aliyeachwa hali ya kuwa hapati hedhi. Tukasema kuna eda ya kukaa hedhi 3. Ni eda gani hiyo? Eda ya mwanamke atakayeachwa hali ya kuwa anapata siku zake, anapata hedhi. Tukasema kuna wanawake wawili wanapaswa wakae eda hedhi moja. Nana nani hawa? Aliyejivua katika ndoa na yule ambaye chief kadhi kafanyaje? Ameivunja ile ndoa. Na huyu mwanamke aliyepotelewa na mume wake kwa muda mrefu atakwenda kwa kadhi, atamhukumia kwa mujibu wa sheria za Kiislamu.